Kwa majina naitwa Nicolaus Mgaya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kemanyanki Contractors ambao ni mkandarasi anayefanya kazi mgodini. Kitu kikubwa kilichotusukuma kufanya swala hili, tulishirikishwa kama wadau na sisi kama watu wa jamii ya hapa tukaona jambo zuri sana. Kituo chetu cha afya cha Nyangoto kimekuwa na changamoto nyingi sana, na katika kufanya hivi tuliona ni vyema kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha jamii yetu inapata huduma, na sisi kama wakandarasi kwa kile kidogo tunachokuwa tunakipata kutokana na tenda zetu tunazozipata katika mgodi wa North Mara, ni vyema sana tukachangia. Kwa upande wangu mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Kemanyanki, tumechangia kampuni yetu shilingi milioni 7 pesa za Kitanzania kwa ajili ya kutegemeza shughuli hiyo.
Kwa majina naitwa Robi Alphonse, mkurugenzi wa kampuni ya Roble Enterprises inayofanya kazi na mgodi wa North Mara. Sisi kama wazawa tunafurahishwa na hichi kitu kilichotokea siku ya leo. Vifaa vimetolewa vingi kwa ajili ya kusaidia kupeleka huduma kwa jamii, watu kupata huduma kwa wakati na kusevu maisha ya watu. Kazi na afya vinaendana. Sisi kama kampuni ya Lesi tumechangia vifaa vya shilingi milioni 24,500,000. Tunafurahi kuwa na vifaa kama hivi kwenye hospitali yetu ambayo inahudumia vijiji vingi vinavyozunguka mgodi. Tuna imani kuanzia leo na kesho na kesho kutwa hivi vifaa vitasevu maisha ya jamii kubwa ya Nyamongo na sisi wenyewe wafanyakazi na watu tukiwa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mason Kimbo Steven, ni mkurugenzi wa Winners Group. Winners Group ni mkandarasi anayefanya kazi na mgodi wa Barrick. Siku ya leo tumekuja hapa kukabidhi vifaa tiba katika hospitali hii ya Sungusungu. Kwa hiyo vifaa hivi wakandarasi tunaofanya kazi na mgodi wa Barrick tulisukumwa kama partner wa Barrick kuona ni namna gani kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii hii ambayo inauzunguka mgodi wa Barrick. Hospitali hii inahudumia wananchi wengi kutoka vijiji 11 vinavyozunguka mgodi huu wa Barrick. Kwa hiyo sisi kama wadau wa Barrick tunaunga mkono juhudi za Barrick za kuisaidia jamii ya North Mara, vijiji 11 vinavyozunguka mgodi, na kwa mantiki hiyo sisi kama wakandarasi tuliona tuna kila sababu na kila nia ya kumuunga mkono mbia wetu Barrick ili kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii hii ya wakazi wa Nyamongo katika hospitali hii ya Sungusungu. Kama mlivyoona vimetolewa vifaa hapa, vimetolewa mashine za kupumulia, imetolewa ultrasound, zimetolewa mashine mbalimbali ambazo hata mtoto akikosa joto wakati mama anajifungua anaweza akapatiwa tiba na akaokoa maisha ya watoto wachanga na maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo sisi kama wakandarasi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za Barrick katika kuisaidia jamii na kuhakikisha kwamba kila ambapo tutaona panahitaji msaada, sisi kama wakandarasi kwa pamoja kwa kushirikiana na kampuni mama ya Barrick tutahakikisha tunatoa msaada wakati wote na kuhakikisha kwamba maisha ya wakazi wanaozunguka mgodi kweli yanaendana na hadhi ya mgodi.
Kwa majina naitwa Marwa Makonge, ni mkurugenzi wa Nyabwiguku Company. Nyabwiguku ni kampuni ambayo ni ya wazawa ambayo pia inashirikiana na mgodi katika kazi zake za ukandarasi. Sasa baada ya kupata wito wa kuwasapoti au kusapoti hospitali ya mji wa Nyamongo na sasa hii Sungusungu, tukaitikia wito wa meneja wa mgodi katika kuchangia na kusapoti kununua vifaa vya tiba. Sasa hilo ndo limesukuma makandarasi karibia wote walioko katika huu mji wanaoshirikiana na mgodi katika kuchangia chochote walichokuwa na uwezo nacho kufanikiwa kununua vifaa ambavyo vyote mmeviona, na imani tumeweza kupiga hatua moja au nyingine katika kutekeleza hilo. Lakini pia bado changamoto ni nyingi za hospitali, tunatumaini bado tutaendelea kuitana na kuchangia katika kila hali na mali ili kuendeleza kuiweka hospitali yetu iwe bora zaidi katika mji wetu.
Kwa majina naitwa Ali Muhammad Saidi, ni daktari lakini pia ni mfawidhi, mganga mfawidhi kaimu wa kituo. Mwenye kituo ameenda likizo, lakini kaniachia mimi. Sasa vifaa ambavyo tumepokea leo ni vifaa tiba.
Vingi vimejielekeza zaidi katika utoaji wa huduma kwa mama na mtoto, kwa maana wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Kuna vyenye vinahusika kwenye operation ambavyo vitakuwepo theater kama theater lamp ambayo ni taa kwa ajili ya wakati wa operation, lakini na kitanda cha operation. Lakini pia tuna suction machine ambayo inasaidia wakati wa mtoa huduma ama daktari anapofanya operation kuweza kupunguza umwagikaji wa damu ama kujua kiasi gani cha damu kimetoka kwa mgonjwa. Lakini pia tuko na concentrator machine. Hii ni kwa ajili ya kutoa oxygen gas pale inapohitajika kwa mgonjwa wakati wa dharura. Lakini pia tuko na mashine ambazo zinaweza kuhifadhia ama kumpa joto mtoto ikiwemo infant radiator machine. Na pia katika vifaa ambavyo tumevipata pia kuna fetal Doppler. Fetal Doppler hii itasaidia kuweza kujua hali ya mtoto wakati yuko tumboni, kama anaendelea vizuri ama ana changamoto, ili kutuwezesha kujua kwamba tunaweza kufanya operation na kujua kwamba mtoto tunaweza kumuokoa kwa haraka kiasi gani. Hivi ndio vifaa ambavyo tuko navyo ambavyo tumepokea leo, na nipende kwa niaba ya kituo na watumishi na watu wa huduma kuwashukuru serikali pamoja na wahisani kwa mchango huu ambao utusaidia sana katika kuboresha huduma, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma, kwa sababu wakati mwingine kama huna ultrasound alafu unataka udiagnose baadhi ya magonjwa inakuwa wakati mgumu, kwa hiyo unatumia zaidi akili katika kuweza kufikia diagnosis. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Ni changamoto ipi ambayo imebaki ni kubwa ambayo labda mngependa wadau ambao wamebaki waweze kuisaidia kwa kushirikiana na serikali?
Kwa sasa bado jengo la theater sio zuri sana, japo tunaendelea kulitumia na limeokoa watu wengi, lakini bado limejengwa zamani sana. Kwa hiyo ni kama vile limekuwa chakavu na likiboreshwa litakuwa vizuri zaidi ili kuweza kufanya kazi kumrahisishia mtoa huduma, lakini pia kwa usalama wa watumiaji wa theater ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri kwenye theater pamoja na jengo la mama na mtoto ikiweka hivyo itakuwa tumefikia sehemu nzuri sana kama.